Watu ambao wametoka katika ndoa ambazo zimevunjika, baadaye pia huwa wanakuwa na tatizo la kukuwa na ndoa ambazo zimesimama.
Mm. Mhm. Okay.
Yafaa ujue hivyo. People from broken family, unapata wengi ni kwa sababu hawana model, hawana model ama hawana passion, kitu ya kuwasukuma kuweza kusimamisha hizo familia zao.
Aha. Aha. Na ni kwa nini? Kwa sababu yes. Mm. Mm.
Na haimaanishi ya kwamba they cannot make a wonderful family, hawezi fanya familia zisimame, wanaweza, wanaweza sana.
Mhm. Mm. Wanaweza, ndio. Yes.
Sasa unapata kwamba ile area ambayo unaona unalemewa, yafaa utafute maarifa.
Mm.
Wisdom, maarifa inamaanisha nini?
Mhm.
Tafuta kujua hekima, kujua zaidi ile sehemu ambayo unaona imekulemea.
Mm.
Ukiwa mwanafunzi na unaona kwamba hesabu unafanya vizuri, lakini ikija kwa Kiswahili unajipata uko absent.
Mhm. Mm. Ndio.
Anza concentrate na kile ambacho hauelewi zaidi kama Kiswahili, uimprove ili uweze kubalance upande huu.
Mm.
Kama umeajiriwa kazi, wewe ni vile tumesema, kama wewe ni ofisa, acha kubaki tu because tayari unalipwa mshahara, unalipa nyumba, unaweza kufanya mambo mengine.
Okay. Yes. Mm. Aha.
Anza kutafuta kujiongeza maarifa. Na wacha nikuambie, hakuna mtu ambaye atakusukuma kufanya nini, kujiongeza maarifa.
Ndio. Mm.
Na maarifa ambayo unaendelea kuyapata, hakikisha kwamba unayaweka na unayatumia.
Ni wewe. Mm. Okay.
Sikia nikwambie, kupata elimu na kutotumia hiyo elimu ni kuafya mimba ya elimu.
Yes. Mm. Mm. Well, well. Kupata elimu ndio.
Kupata elimu na kutotumia elimu ile uliyopata, hiyo ni kuafya mimba ya elimu.
Yes. Mm. Mhm.
Kwa Kiingereza tunasema receiving of information minus application of the information is an abortion of information.
Mm. Mm. Mhm. I tell you, I tell you.
Kwa hivyo kwa kila sehemu Mungu ameruhusu ujifunze, hata kwa wakubwa wako, hata kwa wadogo wako.
Mm. Mhm.
Wacha nikwambie, hekima inakushauri ujifunze hata kwa wale watu ambao unawashinda kwa kimo, unawashinda kwa cheo, unawashinda kwa miaka, lakini wana kitu wanajua kukuzidi.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm. Mm.
Hekima inamaanisha uweze kusikiza kutoka kwao na kujifunza kutoka kwao.
Ndio. Okay, vizuri kabisa.
Jifunze kupata hekima, jifunze.
Mm. Mm.
Unapata information brings reformation, yani hekima, maarifa, hekima ama maarifa ama mafunzo ama elimu inaleta kubadilishwa.
Mm. Mm. Okay.
Na nilisema hivi nilipokuwa naondoka ya kwamba Roho Mtakatifu kazi yake moja ni kutukumbusha yale ambayo tumejifunza.
Mm. Ndio. Mm.
Inamaanisha kama huna elimu katika akili yako, Roho Mtakatifu hana kile kitu cha kufanya nini, cha kukukumbusha.
Mhm. Ndio. Kwa hivyo lazima uwe na elimu ndio akukumbushe.
Kwa hivyo kuwa na elimu ili Roho akukumbushe.
Akukumbushe.
Na unapoenda kusoma unapata kwamba Roho Mtakatifu anakusaidia kushika vizuri kile ambacho unafundishwa.
Mm. Okay.
Wacha kukaa tu nyumbani wewe umeokoka unasema kwamba Biblia inasema Roho Mtakatifu atatufundisha. Roho Mtakatifu afanye kazi na watu wajinga.
Mm. Atafundisha nini kama uko empty?
Angalia wale watu ambao walikuwa na Yesu Kristo.
Mm.
Atafunjaje watu ambao wako empty?
Mm.
Anakusaidia kuelewa kile ambacho unafunzwa na pia atakusaidia kukukumbusha kile ambacho umefundishwa.
Okay.
Na ndiposa ukiwa mwanafunzi usikatae kusoma, unasema kwamba mimi nikifika kwa mtihani nitaomba tu kwa ndimi, alafu Roho Mtakatifu atanifundisha, atanikumbusha.
Okay. Mm. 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 Utashangaa.
My friend, utakuwa unaona namba zikitoka nyuma, zikireverse, zikienda nyuma na reverse gear.
Utashangaa. Mm.
Ni kwa sababu gani?
All right.
Roho Mtakatifu anataka akukumbushe vizuri.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hekima inamaanisha endelea kujifunza kupata elimu, grow.
All right.
Hata kama ni dereva.
Mm.
Unajua wacha nikwambie watu ambao hujifunza sana, watu wanaitwa daktari na mapilot.
Mm.
Nataka kutumia mfano wa pilot.
Ndio.
Ukiwa rubani wa ndege, hata wakati ambapo haufly, kuna kuanga na zile vitu inaitwa refresher courses, refresher courses whereby unaruhusi, unatakikana uwe unaenda kuendelea kurefresh.
Mm. Yes. Mm. Mhm. Mhm.
Hata kama wakati tuko na lockdown na ndege mingi hazikimbii na pilots wa Kenya wapo, utapata akiwa anaenda kule, unashangaa ndege hazikimbii, unaenda kule kufanya nini?
Mm. Mm. Mhm.
Unapata mwingine amesoma amezoeka, lakini bado unasikia bado ameenda course nyingine tena.
Okay.
Mbona anaenda hivyo?
Mm.
Unatakana refresh so that unabaki updated, unakuwa una updated.
All right.
Wewe kwa Biblia yako lazima uwe unajiupdate every day, because Biblia neno la Mungu ni mpya kila asubuhi na linakuja na maarifa mapya siku baada ya siku.
Safi.
The same verse, you need to refresh yourself.
Mm. Sawa sawa. So pillar hii ni pillar namba ya tatu, kupata maarifa, hekima,
Hii ni pila ya tatu. Kupata maarifa. Pila ya kwanza ikumbuke ilikuwa kumpendeza Mungu na kumpendeza mwanadamu.
kumpendeza Mungu, ndio, kumcha, ndio,
Pila ya pili ilikuwa ni kumcha Mungu ama kumwogopa Mungu. Pila ya tatu ni kupata maarifa ama elimu katika maisha yako.
maarifa ama elimu. Sawa. Ya nne alafu tusele.
Ya nne, alafu tusele, seek good counsel or advice.
Mm.
Tafuta ushauri nzuri.
Mm.
Tafuta ushauri nzuri.
Ushauri ushauri ama ushauri mwema, mzuri.
Nzuri. Kuna watu ambao huwa hawatafuti ushauri. Ushauri mwema.
Sawa sawa.
Seek good counsel or good advice.
Alright. Shikilia pale.
Amen.